Na mheshimiwa, tumeona sasa hivi rais amekuwa anachukua watu kutoka upinzani na kuwapa nafasi katika serikali yake. Kwa kweli limekaaje? Na kama ikitokea,
Hao sio wapinzani, hao sio wapinzani, hawajawahi kuwa wapinzani. Hao walianzishwa kwa ajili ya kuua upinzani, imeshindikana. Sasa wanazawadiwa. ACT na Anna Mghwira walikuwa wakabiliane na Lowassa, sio wakabiliane na CCM. Walipata kura 90,000 na ngapi, sasa kufika hata 100,000. Sasa huu ukuu wa mkoa huu ni zawadi tu, zawadi tu. Ukatibu mkuu wa Kitila Mkumbo wanawazawadia watu wao. Hawa sio wapinzani. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawahi kuwa na shida na ACT, haijawahi kuwa na shida na Anna Mghwira, haijawahi kuwa na shida na Kitila Mkumbo, haijawahi kuwa na shida na hao wanaojiita wapinzani ya yeyote. Shida yao kubwa ni Chadema, shida yao kubwa ni CUF. Hao ndio wapinzani. Wengine wote hawa ni wana CCM, wengine wamevaa gwanda hili, wengine wamevaa gwanda lile, wengine wamefanya hivi, wanajiita hivi, wanajiita, wote ni wana CCM.
kwa nini unasema hivyo?
Wanafanya kazi ya CCM. Wanafanya kazi ya CCM.
Mheshimiwa Lissu, labda itokee yani rais amekuteua wewe katika nafasi yoyote ambayo yeye ana mamlaka nayo, wewe utachukulia ukiteua?
Kwanza haitatokea, nikutoe wasiwasi. Haitatokea. Haitatokea rais aniteue kwenye nafasi yoyote. Na pili, hata akifanya hivyo, tamwambia mheshimiwa, mimi napinga mfumo uliokuweka madarakani. Nataka katiba mpya. Tunataka tutengeneze nchi upya.
Utamwambia ukiwa ndani ya serikali ama kabla ya kuingia?
Nitaingiaje? Sinakwambia kwanza hawezi, na pili akijaribu tamwambia wazi kwamba kama unataka nitumikie nchi hii, tubadilishe katiba, tuweke nchi sawa kwenye misingi sawa.
Badilishe kwanza mfumo.
Lakini mimi siwezi nikatumikia utawala wa kidikteta kwa nafasi yoyote ile. Ni mpinzani. Ndio maana niko mahakamani kila siku.
Kwa hivyo wanaopewa hizo nafasi.
Sio wapinzani, nimesema. Sio wapinzani. Ni watu wanatumiwa tu. Wanatumiwa kuua upinzani. Hawataweza.